Ni Juvyo kutoka idara ya habari Maelezo. Mtazamaji, kaa mkao wa kuhabarishwa. Mimi naitwa Yona Haji, karibu. Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Hussein Katanga amewataka makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu wa wizara, makatibu tawala wa mikoa pamoja na wakuu wa taasisi za serikali kusimamia vyema rasilimali za umma, na amewataka kutosita kuchukua hatua za kisheria na hatua za kinidhamu kwa yeyote yule atakayebainika kufanya ubadhirifu wa mali za umma. Balozi Katanga ameyasema hayo alipokuwa akifunga mkutano na wakuu hao Julai 14 Ikulu jijini Dar es Salaam.
Ndugu viongozi wenzangu, mmepata fursa ya kujadili taarifa ya tathmini kuhusu mfumo wa kubuni, kupanga, kuratibu na kutekeleza shughuli za serikali. Mmetoa maoni na ushauri wenu unaolenga kuboresha mifumo hiyo. Maoni na ushauri uliotolewa utafanyiwa uchambuzi wa kina ili kuwezesha serikali kuendelea na hatua za kufanya maboresho ya mifumo yake ya ubunifu, upangaji, utekelezaji, udhibiti, ufuatiliaji na tathmini. Ni kama tulivyojifunza wenzetu wa dunia ya biashara, jinsi makampuni yanavyorespond kwenye mahitaji yao ya sasa na baadaye. Ndugu washiriki, kupitia mkutano huu mmepata fursa pia kukumbushwa kuhusu wajibu wenu kama maafisa masuuli katika kusimamia matumizi ya rasilimali za umma. Hivyo nasisitiza na kueleza kuwa muendelee kuimarisha usimamizi wa rasilimali hizo na msisite kuchukua hatua za kisheria na kinidhamu dhidi ya wote watakaobainika kufanya ubadhirifu wa mali za umma. Maazimio mbalimbali yaliyofikiwa na kukubaliana katika mkutano huu hayana budi kutekelezwa na yawekewe mpango kazi wa kuyatekeleza. Na kabla ya kuhitimisha, niwaeleze kuwa kutokana na umuhimu wa mkutano huu tutaendelea kupata fursa ya kuwa na mikutano ya namna hii kwa siku zijazo kwa lengo la kujadili masuala mengine muhimu yanayohusu utendaji wa serikali na utoaji huduma kwa wananchi na ujumla wake.
Kamisa wa sensa ya watu na makazi Tanzania Bara Bi Anne Makinda amewataka wakufunzi wa sensa ngazi ya mikoa kutanguliza uzalendo mbele wakati wa utekelezaji wa zoezi hili. Amesema si vizuri kutanguliza maslahi binafsi, bali amewakumbusha kuzingatia wajibu wao katika utekelezaji wa majukumu haya.
Kuna watu wanayo tabia ya kufikiria kwamba inapokuwa kitu kama sensa basi kuna mwagika pesa huku na huku, haziko. Mama hapa na Mama Rais Samia ana kazi ya kuendesha hospitali, shule, maendeleo. Kwa hiyo ametuweka mahali kwamba tunafanya sensa vizuri na kwa kiasi kidogo cha pesa kadri inavyowezekana. Kwa hiyo utakuta kama mikoa hii kuna kamati za mikoa, kuna kamati za wilaya, kuna kamati za chini hapa. Hawajawahi kupewa senti moja, wanatumia nguvu walizonazo na uwezo ulioko ndani katika eneo lao. Kwa hiyo tunaposema uzalendo, watu wasije wakafika hapo kusoma wafikiri nikitoka hapo nafanya nitakuwa na milioni na milioni. Hakuna. Ndio maana tunasema uzalendo kama nchi yako ndio tunachohitaji zaidi, kwa sababu katika uzalendo changamoto zote utaziona nyepesi.
Makinda akaonesha matumaini yake katika zoezi hilo.
Lakini kama uzalendo una kitu chako unachokitaka, basi kila kitu utashindwa kufanya. Lakini ukishakuwa mzalendo, kazi yote itafanyika vizuri sana, na ndio ninavyowaona kundi hili. Na bahati nzuri toka nimeanza makundi yote yaliyokuwa yamepewa kazi ya kufanya kazi fulani walikuwa na uzalendo hali ya juu sana sana. Kwa hiyo naona tuna mategemeo yangu hata kundi hili litakuwa vizuri. Sio kwamba wamekuja hapa watakuja watatoka na mapesa mengi, hamna. Ni uzalendo na kufanya kazi nzuri ile ambayo tufikishe sensa yetu ya mwaka 2022 ikiwa sensa moja ambayo ina mafanikio makubwa, inatoa takwimu zote muhimu tunazozihitaji, serikali inazohitaji ili kufanya mipango yake ya kuendesha nchi. Kwa hiyo tunaamini kabisa na hawa nao wanafanya kazi kwa uzalendo.
Wananchi wa kata ya Mpuguso wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya wameipongeza serikali na kuishukuru kwa kuwajali baada ya kukamilika kwa barabara ya Masebe Bugoba Lutete yenye urefu wa kilomita 7.2 na barabara ya Masebe DSP Mpuguso TTC Bugoba Kibaoni yenye kilomita 5 zilizojengwa kwa kiwango cha lami.
Kabla ya kutengeneza hii barabara ambayo naiona mbele yangu, tulikuwa na changamoto nyingi tu. Moja kati ya changamoto tulizokuwa nazo ni kwamba usafiri ulikuwa ni mgumu. Kwa hivi mazao ambayo yanalimwa katika ukanda wa huku, nikichukulia chai, kahawa, ndizi, usafirishaji wake kuupeleka kwa mlaji kama ni sokoni ulikuwa ni mgumu. Kwa hivi ilikuwa ni changamoto, kitu ambacho kilikuwa kinaongeza gharama pia kwa mkulima au hata kama ni mfanyabiashara. Pia mazao kama ni kuuzwa, yalikuwa yanauzwa kwa bei mbaya, nikiwa na maana kwamba bei ndogo, kwa sababu mnunuzi kutoka mbali kuja kununua katika maeneo haya ilikuwa ni vigumu. Kwa hivi kama atakuja basi anahakikisha kwamba anachukua bidhaa hizo kwa bei ya chini ili kwamba ajaribu kufidia gharama za usafiri.
Tuko na bodi ya TARURA natembelea miradi ambayo inafadhiliwa na Jumuiya ya Ulaya. Mojawapo ya barabara ambazo zimejengwa kupitia ufadhili huo ni barabara ya Masebe Dispensary mpaka Bugoba Kibaoni ambayo ni kama kilomita 5 hizi, na zilishakamilika. Sasa hivi hapo kwenye kipindi cha matazamio, ambapo hapa jumla ya shilingi 2.1 bilioni zilitumika katika ujenzi wa barabara hii. Kama tunavyojua, bodi ilipita hapa mwaka mmoja uliopita na kuna maagizo ambayo ilikuwa imeyatoa pale mwanzoni kama ambavyo tumeona. Kwanza ilikuwa ni kwenye mabega ya barabara huku kulikuwa hapakuwekwa lami. Kwa hiyo alisema ni vizuri pawekwe lami, lakini vile vile kwa ajili ya usalama wa wanafunzi na shule iliyopo jirani pale ilitakiwa paweko na kivuko ambacho wanafunzi wanaweza wakapita kwa usalama ili wasije wakagongwa na magari. Alama zile za kuvuka wanafunzi zimewekwa, lakini sasa haziendi moja kwa moja kufika shuleni. Kwa hiyo agizo lingine ambalo bodi imelitoa kupitia hela za matengenezo ni kwamba sasa pajengwe kinjia cha miguu ili wanafunzi wakivuka barabara wafike moja kwa moja shuleni badala ya kutembea kufuata barabara alafu ndio waingie shuleni.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo Juvyo leo haina la ziada. Ni kushukuru kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha Juvyo. Mimi naitwa Yona Haji.